Na hapa tunaye Elias Lukumay atajitambulisha, lakini pia tuambie kwa ufupi jinsi ambavyo aliweza kumfahamu hayati Edward Ngoyai Lowassa.
Naitwa Bwana Elias Steven Lukumay, ni mkazi wa Arumeru Magharibi kule, lakini pia ni mfanyabiashara kule Dar es Salaam, ni mwenyekiti wa TATOA, wamiliki wa malori Tanzania. Kwa hiyo nimekuja leo hapa kama mwanafamilia, kwa hiyo niko nyumbani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Sisi leo ni mwaka mmoja tangu mzee alipotangulia mbele ya haki. Kwa hiyo familia iliona kwamba ni jambo la muhimu kuwa na ibada ya shukrani, lakini zaidi ya hapo ni kuwaita ndugu, jamaa na marafiki. Watu hao mnaoona leo na wingi wao ni watu ambao walikuwa marafiki wa mzee kwa muda mrefu, lakini pia wameendeleza urafiki huo kupitia Mheshimiwa mbunge Frederick Lowassa ambaye ndio mbunge wa eneo hili, amechukua nafasi au kazi ya babake ambaye kama ulivyosema ameifanya kwa muda mrefu sana. Mzee amekuwa mbunge wa eneo hili kwa muda mrefu. Kwa watu hawa wanaakisi jinsi ambavyo mzee aliweza kuishi nao, wanamkumbuka mzee wao kwa sababu tunafahamu mzee aliondoka na mzee alifanya mambo mengi kama ulivyosema, pia ameitumikia serikali hii, serikali ya Tanzania kwa muda mrefu, lakini pia katika wadhifa wa waziri mkuu ametumikia pia wizara mbalimbali. Kwa hiyo ana watu wengi, kwa hiyo wamekuja waheshimiwa wengi, wako waheshimiwa mawaziri hapa, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani na watu wengi wa vyama vyote, umeona, ambao wamekuja kumwenzi au kukumbuka kwamba huyu mzee tuliishi naye vizuri, lakini pia wanamuunga mkono, wanampa mama support ya kumwambia kwamba mama, usijisikie huko peke yako. Ni mwaka mmoja baadaye, lakini bado tunakumbuka mema na mazuri yote ambayo mzee alifanya. Kiufupi tu wana Monduli wana mengi ya kumkumbuka mzee. Mzee alihangaika sana na Monduli, especially katika swala la kuwaletea maji. Umeona Monduli kuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Katika vitu ambavyo mzee alipigana kutoa maji kutoka kule Arumeru Magharibi na kuweza kufikisha Monduli kwa ajili ya watu wake, nafikiri ni upendo mkubwa sana. Umeona? Na nakumbuka yani alivyofanikiwa kuleta maji, alijiona ni kwamba sasa yani amefanya yale ambayo wabunge waliopita walijaribu sana lakini hawakuweza. Mpaka yeye alivyokuja akapata wazo la kuleta maji kutoka kule Arumeru Magharibi kuyafikisha hapa. Kwa hiyo wana Monduli wana kila sababu ya kumkumbuka. Ukipita Monduli unaziona barabara, unaona kazi za mzee, umeona? Lakini pia kama nilivyosema, mbunge wa sasa hapa ni mtoto wa mzee, mtoto wa kwanza wa mzee Frederick Lowassa. Kwa hiyo na yeye anajaribu kuendeleza mema na mazuri ambayo baba yake aliyafanya, umeona, ili kuweza kuenzi legacy hiyo. Na ndio maana unaona leo hapa kuna malegwanani wengi wakiongozwa na legwanani mkuu Mzee Lekisongo. Yote haya ni kuonyesha mema, umeona, ya kwamba mzee aliishi na wao vizuri. Kwa hiyo mimi naungana na wenzangu, lakini pia katika kumsindikiza mama kutoa ifanye ibada ya shukrani, lakini kuendelea kumwenzi mzee.
Alikuwa rafiki yako mzee Ngoyai.
Mzee sio tu alikuwa rafiki yangu, alikuwa ni kama baba yangu. Amenilea kwa mambo mengi, amenishauri kwa mambo mengi. Kwa hiyo alikuwa ni mzee wangu. Alikuwa ni mzee wangu kabisa, na nadiriki kusema hivyo kwa jinsi ambavyo alikuwa ananichukulia mimi kama mtoto wake kabisa. Kwa hiyo ninayo mengi ya kumwenzi, ninayo sababu nyingi za kuwa nyumbani hapa leo, lakini ninayo sababu nyingi ya kuendelea kuyakumbuka maisha yake.
Hongera kwa ibada baba.
Nashukuru sana ndugu yangu. Kwa kweli ni mtu ambaye mimi ni Askofu Daktari Solomon Jacob Masango, askofu mstaafu wa Kanisa la Kiinjili Kilutheri Tanzania. Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ni mtu ambaye amekuwa mtu wa watu, mwenye bidii katika utumishi wake, kwenye familia yake na katika taifa na katika kanisa. Na naamini angekuwepo leo na hizi changamoto ambazo zinatishia tishia huku duniani kutoka bara la Amerika, angetutia moyo sana namna ya kuhakikisha tunatatua changamoto husika ili tuweze kuwa huru badala ya kuendelea kuwa na mashaka na wasiwasi katika nchi yetu.